Sasa aliponipa ubalozi ule, nikamtumia ujumbe. Sasa umeshateuliwa uanze tena kubishana kwamba mkuu, nakushukuru sana kwa heshima ulionipa na kwenda kuifanya hii kazi. Akanijibu kwa message. Hebu lete simu yangu niwaonyeshe. Niliitunza ile message na familia niliwaonyesha. Nawaonyesha kwa sababu watu wengi wengine hawafahamu vizuri. Yes. Hii hapa message yake. Nasema hivi: Mungu atakusaidia. Siwezi kukutupa mdogo wangu. Nilikwisha ahidi kwako na mimi ni pamoja na wewe. Haijalishi yaliyopita yamepita, wewe bado ni kijana. Siwezi kuharibu future yako. Natambua kazi nzuri ulizofanya kwa nchi hii. Kutofautiana mawazo na kubishana bishana sio uadui. Salamu kwa familia. Mimi nilichotaka kushare na nyinyi leo, siwezi kuharibu.